Karibu sana, hapa ni Uchumi Zone. Mimi ni Harris Kapiga, bado niko na Fausta Salakana, mkalimani wa lugha za alama. Wafanyabiashara hapa nchini Tanzania wamelalamika, na kilichofanya walalamike ni kuzuiliwa mipakani pale ambapo wanapotaka kuingia nchini Burundi kwa madai ya kwamba mipaka kufungwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Lakini huku hao wafanyabiashara wakidai kwamba hali ni tofauti kwa wafanyabiashara wa Burundi ambao pia wao hawakutani na vizuizi vyovyote wanapotaka kuwasili nchini. Muhigo Mwemezi kutoka Bukoba, amini kutoka Kigoma, ana taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma nchini Tanzania, Plani Nzugulu, akiwa kwenye kikao cha pamoja na viongozi wa serikali ya mkoa wa Ruyigi nchini Burundi walipotembelea Tanzania kwa kikao cha ujirani mwema.
Sisi kwa upande wetu wafanyabiashara wa Kibondo tunayo manung'uniko moyoni kutokana na kwamba serikali ya Tanzania imefungua mipaka na wafanyabiashara wa Burundi wanaingia na kutoka kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara. Lakini kwa upande wetu wa Tanzania hakuna namna tunavyoweza kuingia nchi ya Burundi kwa ajili ya kuingiza biashara ama kutoa biashara kwa kuwa imezuiliwa. Hii ndo tafasiri ya kusema kwamba kweli tunao uhusiano mzuri, lakini bado kuna kasoro ndogo ndogo.
Akijibu hoja hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruyigi nchini Burundi, Taabu Marisene, kamanda wa polisi mkoa huo Chobariko Posian akaahidi kutatua changamoto hiyo.
Kuhusu hili swala la wafanyabiashara kwa upande wa Tanzania, wanasema kwamba hawezi wakavuka upande wa pili kwa sababu mpaka umefungwa. Kwa jibu alilolitoa alisema kama yeye kama namba moja wa mkoa, hili swala ameliweka mikononi mwake, anaenda kulishughulikia. Kama unavyokumbuka kuna soko hili limejengwa Mabamba hapa Mkarazi, soko jipya hapa. Tumeshuhudia Warundi wanavuka wanakuja sokoni na bidhaa zao, aidha wananunua bidhaa wanarudi Burundi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibondo nchini Tanzania, Agre Magwaza, amewataka raia wa nchi ya Tanzania na Burundi kufuata sheria.
Tumesisitiza kwamba watu wetu wafuate sheria za nchi husika, ikiwa ni pamoja na kupata vibali vinavyokubalika ili ijulikane kabisa kwamba unaingia kwenye nchi ya jirani ikiwa unaenda kihalali, kuondoa hii dhana kwamba unaweza ukawa labda unaingia unaenda kufanya uhalifu.
Na katika kuhakikisha idadi ya wanawake na wasichana kwenye matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano inaongezeka, kampuni ya huduma za mawasiliano ya Tigo leo imeshiriki kwenye uzinduzi wa awamu ya tatu wa mradi wa Girls and Young Women, leo ikiwa ni siku ya wanawake na wasichana kwenye TEHAMA. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mradi huo, mkurugenzi mkuu wa Tigo CPA Innocent Rwetabura anaeleza mchango ambao kampuni hiyo umetoa kuhakikisha ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye TEHAMA unaongezeka.
Imekuwa na manufaa makubwa miongoni mwa washiriki ikiwemo ajira, kuongeza kipato na hasa kuongeza hamasa miongoni mwa wasichana kupenda masomo ya TEHAMA.
Mimi nikushukuru sana. Muda sio mrefu utapelekwa viwanjani na kubwa kubwa huko bwana la viwanjani. Yule msemaji wa Yanga Haji Manara leo amekabidhiwa kadi. Ya kadi gani? Basi viwanjani huko utapelekwa vizuri zaidi. Lakini wakati unajitahidi kujijengea heshima, uaminifu na imani katika kila eneo ili tu kuhakikisha kwamba unasimama katika mstari sahihi, usiache kukumbuka kuwa baadhi ya waliokuzunguka wana mzio, allergy, na usafi wako unautengeneza. Hivyo ni lazima wapambane kuhakikisha kwamba unachafuka kwa namna yeyote.